Ndani ya mwezi mmoja gharama ya unga itarudi chini, bei ya mafuta itarudi chini, hati mahaslas tutainua hali yao, tutaleta Hustler Fund, tutaleta fund ya kina mama, mambo ya karo tutaangalia. Si yale yote walikuwa wanatoa ahadi, ilikuwa ni yao, ile ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sasa sisi tuliongea juu ya mambo ya nguruwe sita. Sisi sema nguruwe sita. Nguruwe sita tulisema tutapatia wale akina mama ambaye hawana mabwana, sio? Tulisema tumaskini tutawasaidia, sio? Hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo tungekuwa tumetimiza. Hata kwa upande elimu tulitoa ahadi tungekuwa tumetimiza. Lakini hiyo sasa ni mambo ambayo imehamishwa kwanza. So tunaangalia mambo ya hapa sasa. Gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, karo ya shule imepanda, na kazi hakuna, sio? Sivyo? Haya yote mpaka tuangalie, tupiganie. Lakini muhimu zaidi ni kuangalia kule tunataka kwenda sisi kama Wakenya. Tutaelekea wapi? Manake hatuwezi kukubali ya kwamba Wakenya wanatawaliwa kinyama kwa njia ya kidikteta. Tayari muone hao watu wameonyesha tabia yao. Wameanza kunyanyasa watu hovyo hovyo. Si umeona? Juzi mimi napata habari ati police officers wamevamia nyumba ya bwana Matiang'i. Mimi nikakimbia pale. Wakisikia mimi nakuja, wakatoroka. Walitoroka. Walitoroka. Lakini tukawa pale ni wakili yetu Bwana Danstan Omari. Akaniambia mimi hawa jamaa ndio wametoka hapa namna hii, lakini walikuja hapa kwa fujo. Baadaye juzi juzi alfajiri saa 12 mimi napata simu ati hao jamaa wa cybercrime wanajitayarisha kwenda kwa Matiang'i. Kajaribu kumpiga Matiang'i simu, sikumpata. Nikampatia Omari, nikamwambia kimbia kwenda kule. Omari akaenda. Jamaa walikuwa hawajakuja. Akapata habari ati ameenda kule Kiambu mahakama kutafuta order. Akaenda huko Kiambu. Wakakatazwa. Wakarudi Nairobi, koti ya Nairobi. Wanatafuta order. Hapo Mbari akaingia. Akasema hiyo order hapana weza kupewa ndani ya chemba yako, leta kwa koti nje. Pale ambayo kuna waandishi wa habari. Omari akasema sisi kama wakili Bwana Matiang'i mpaka tupewa notisi ya hii kesi. Mahakama akasema basi kesi itasikilizwa tarehe 7 mwezi wa 3 Machi. Lakini baada ya kutoka hapo wanatoroka wanakwenda kwa Matiang'i bila order, wanasema wako na order. Wakiingia namna hii wanakuja na magari, gari yao wanapeleka prrr, wanavunja mlango ya boma. Alafu wanaingia ndani ya nyumba wanavunja milango hapa na pale, ati wanafanya msako, wanatafuta ushahidi. CCTV kila mahali wameingia kama nyumba. Ukienda ndani ya nyumba ya Matiang'i utalia. Wamevunja hapa na hapa na hapa kuonyesha nguvu ya serikali. Na watoa vitisho kali kali kabisa hawa watu. Lakini kulikuwa hakuna kitu wanatafuta. Wanasema ati wanataka tafuta ushahidi kuonyesha kwamba walikuja siku lingine. Kama wewe ulikuja, unatafuta ushahidi ya gani? Si wewe unajua ulikuja? Si wewe unajua ulikuja? Hawa watu wanataka kurudisha udikteta katika taifa letu. Na hatuwezi kukubali.